Shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeipata kwa ajili ya kunena neno lake takatifu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Hili ni jambo la maana na la heshima kubwa mbele za Mungu. Basi tumshangilie tena Bwana Yesu kwa neema hiyo. Amen. Pia nimshukuru kiongozi wetu mchungaji kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupa hizo nafasi. Angeliweza kusimama tu peke yake na si kwamba inazuiliwa, lakini ameona pia na sisi tuweze kusimama katika hizo nafasi kwa niaba yake. Tumpigie Yesu makofi tena mengi mengi ya shangwe na vigelegele. Neno ambalo nimepewa wakati natafakari kwamba nitahubiri nini baada ya kuangalia ratiba ya zamu yangu kuhubiri, na wakati mwingine kama binadamu nilikuwa nafikiri labda ningehubiri jambo fulani nikahubiri na jambo fulani, lakini nimejikuta natazamishwa kwenye kipengele kinachoitwa nguvu ya sadaka. Kwa hiyo leo nitakwenda kuzungumzia nguvu ya sadaka. Mwambie mwenzako nguvu ya sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nianze kwa kusema sadaka haikuanza leo. Sadaka ilianza tangu Agano la Kale. Na tunaona waanzilishi ambao tunawasoma tu pale, wapo na wengine ambao walitoa katika maeneo mbalimbali, lakini katika ile Mwanzo 4 kuanzia ule mstari wa 3 na wa 4 tunakuta pale Kaini na Habili wanamtolea Mungu sadaka. Lakini tunaona kwamba kuna ya mmoja ikakubalika na kuna ya mwingine ikakataliwa. Mwambie mwenzako, wewe unajuaje ya kwako imekubalika? Kwa sababu mmoja, wote wameenda mbele za Mungu na wote wanakwenda kutoa sadaka. Lakini maandiko yanasema sadaka ya mmoja ilipokelewa, sadaka ya mwingine ilikataliwa. Mwambie mwenzako ni hatari Mungu akiikataa sadaka. Tutaangalia vitu kama vitatu katika ibada ya leo tunapozungumzia nguvu ya sadaka. Tuangalie kwanza neno maana ya sadaka ni nini? Sadaka maana yake, zipo maana nyingi, lakini hii ni fupi na ni rahisi. Ni tendo linaloonyesha upendo wa dhati kwa Mungu wako au mtu ambaye unampatia hiyo sadaka. Narudia, ni tendo linaloonyesha upendo wa dhati kwa Mungu wako au mtu ambaye unampatia hiyo sadaka. Asante. Hiyo ndio maana fupi ya neno sadaka. Zipo zingine na zingine na zingine, lakini ichukue tu hiyo. Kwa hiyo maandiko haya tutakayoyaangalia yatatuonyesha mambo gani ambayo tunajifunza katika sadaka. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, sadaka inaweza ikakubaliwa au ikakataliwa. Katika ile Mwanzo 4 ambayo nimeizungumza habari za Kaini na Habili, mmoja ilikubaliwa na mmoja ilikataliwa. Lakini zipo sifa ambazo zilisababisha hii haikubali na hii haikatae. Utakaposoma pale utazikuta. Acha nieleze kwa kifupi. Maandiko yanasema kwamba mmoja alikuwa mkulima ambaye ni Kaini na mmoja alikuwa mfugaji. Biblia imemtaja kwamba mchunga kondoo. Lakini wote kwa pamoja walipeleka sadaka mbele za Mungu. Katika zile sifa zinazotaja pale, japo kuna wengi wao wanafikiri kwamba Mungu alivutiwa na sadaka ya Kaini, ya Habili, kwa sababu alitoa sehemu ya wanyama walionona. Alafu pengine inawezekana Kaini kwa sababu alipeleka mazao ya shambani, pengine ndio maana Mungu hakuvutiwa. Sababu sio hiyo. Mwambie mwenzako sababu sio hiyo. Mwambie kinachomvutia Mungu sio wingi wa sadaka au uchache wa sadaka au aina ya sadaka. Kinachomvutia Mungu ni moyo unaokwenda kutoa hiyo sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukisoma pale utakubaliana na mimi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Habili alipotoa, maandiko yanasema kwamba akamtakabali Mungu, akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo kumbe unapopeleka sadaka mbele za Mungu, Mungu anaanza kukupokea wewe kabla hajaipokea sadaka yako. Manake wewe ukikubalika na sadaka yako imekubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko pia yanasema hakumtakabali Kaini wala sadaka yake. Kwa hiyo kumbe kinachotangulia kupokelewa mbele za Mungu ni moyo wako. Mwambie mwenzako ni moyo wako. Sasa hebu tuangalie mambo machache ambayo tunajifunza katika kitabu au katika somo hili au ujumbe huu. Kuna vifungu kadhaa tutavisoma pale. Tutaangalia mambo matatu na tutakuwa tumemaliza. Jambo la kwanza la kujifunza, sadaka ni ishara ya upendo. Hii pointi ya kwanza inabeba ile tafsiri tuliyoanza nayo. Lakini tusome sasa maandiko, Yohana 3:16, Waefeso 5 mstari wa 2. Kitabu kile cha Yohana 3:16, naamini nyingine au wengine ni kifungu ambacho hata bila kufungua Biblia anaweza akakisoma. Hiki kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema hivi. Nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Waefeso ile 5 mstari huu wa 2. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sadaka ni ishara ya upendo. Maanake kumbe tunatoa ili Mungu aone kwamba tunampenda. Amen. Na kwa kawaida mtu anayependa kitu atajitoa kwa ajili ya hicho kitu. Wangapi wananikubalia hiyo sentence? Amen. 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 Mtu akipenda kitu atajitoa kwa ajili ya hicho kitu. Wale waliooa wananielewa ninachokisema. Kijana akimpenda msichana yuko tayari kwa namna yoyote, si ndio? Ni kweli si kweli? Hata pia msichana akimpenda mvulana yuko tayari, au James unasemaje? Kwanza hicho ndicho kipindi na kipindi hicho hata kama mtu ana makucha, nikisema makucha nimeongea kwa lugha tu ya kiroho, yani maana yake kwamba kama ana siri zingine ndani, yani hayuko kama anavyoonekana kwa nje, kipindi hicho huwezi kuona kucha. Sizungumzi hizi kucha hizi tunazopaka rangi na nini, nazungumzia tabia ya ndani. Kwa sababu kitu kinachomsukuma mtu ajitoe au atoe ni ule upendo, ni kwamba anaonyesha upendo.
Sasa Mungu hakuishia tu kuupenda ulimwengu kwamba naupenda sana ulimwengu, huu ulimwengu ni mzuri sana, lakini maandiko yanasema baada ya kusema naupenda ulimwengu, alifanya hatua ya pili, akamtoa mwanaye wa pekee. Muulize mwenzako, wewe unaweza kumtoa mwanao wa pekee? Sasa anaposema mwanao wa pekee, simaanishi kwamba wewe uliye naye zaidi ya mmoja kwamba ni yupi wa pekee. Yaani alikuwa ni huyo tu, hakuna mwingine. Alafu unamtoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo Yesu ni sadaka iliyotolewa ikithibitisha au ikidhihirisha, ikionyesha ishara ya kwamba Mungu anatupenda sisi wanadamu, akaamua kumtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kumbe unapotoa sadaka ni ishara inayoonyesha upendo wa dhati, kiwango cha juu ya kwamba unampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu makofi mengi mengi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nimetolea tule mfano wa kawaida kwamba mtu anapopenda kitu yuko tayari kwa namna yoyote kujitoa kwa ajili ya hicho kitu. Sasa tunaweza tukatafakari tunampenda Mungu kwa kiwango gani? Naweza ukatafakari tunampenda Mungu kwa kiwango gani na tunajitoa kwake kwa kiwango gani? Maana hiyo ndiyo inayoonyesha, haishi tu kwamba kwa maneno kwamba nampenda Mungu, kwamba nampenda Mungu, lakini Mungu anatamani hatua ya pili aone tukijitoa kwa ajili yake, maana hicho ndicho kipimo cha kuthibitisha kwamba tunampenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jambo la pili, sadaka ni ibada kamili. Sadaka ni ibada kamili. Tusome kitabu hiki cha Kutoka 23 mstari ule wa 15. Kutoka 23 ule mstari wa 15. Kutoka 23 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu, angalia hii point ndio nayo imaanisha au nayo itaka. Nasema wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Tuongezee pia Mwanzo, ni Kutoka 34:20. Kutoka 34:20. Kutoka 34:20. Biblia inasema hivi, Kutoka 34:20, maandiko yanasema, na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa. Angalia hii pointi hii ambayo ndo naisoma kwa sababu ya kipengele tulicho nacho. Wala hapana mtu atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Yaani kwa lugha ya kwamba ibada inakamilika na sadaka. Amen. Kwa hiyo tunapotoa sadaka tunakamilisha ibada. Sasa nisikilize, si kwamba Mungu ana shida na sadaka. Naomba tuelewane. Japo kuna pointi pia tutaiona hapo mbele ya mwisho. Mungu anachotamani ni kuona mioyo yetu inampenda kiasi gani. Amen. Na ndio maana hapa maandiko yanasema kwamba ametaja mambo mengi ambayo alikuwa anawaagiza wana wa Israeli kupitia Musa kwamba watoe hiki, watoe hiki, kuna vingine vya kukomboa.
Sababu sio ujumbe ambao unazungumzia kukomboa, nazungumzia tu sadaka. Tukipata nafasi wakati mwingine tutazungumzia. Na anawaambia pale mwishoni kwamba hakikisha asiwepo mtu atakayekuja mikono mitupu. Sasa nisikilize watumishi wa Mungu au kanisa la Bwana. Unajua wakati mwingine hivi vitu vikizungumzwa ni rahisi kusema kwamba wanataka sadaka zetu. Nisikilize, hatutoi sadaka kwa mtu, tunatoa sadaka kwa Mungu. Yaani ukiwa na dhana hiyo utamwona Mungu kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwaelekeza aina ya sadaka atakazotoa, lakini anamalizia na kusema kwamba asiwepo mtu atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Maanake lazima awe na kitu chochote. Unajua kuna wakati tumejifungia kufuli tukafikiri kwamba sadaka ni fedha tu. Unaweza usiwe na fedha, lakini kitu chochote angalau kwenye mkono wako kuwe na kitu. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa kwenye huduma mahali, alafu sasa jinsi nilivyokwenda sikuwa na support yoyote, maana sikutumwa na mtu, ni Mungu tu aliniambia niende. Lakini sasa ilifika wakati sasa ule wa kutoa sadaka. Sasa nawaza, nikitoa hii ni nauli ya kurudi, sasa nitarudije? Unajua niliwaza, lakini baadaye nikasikia sauti ndani yangu inaniambia, kwani sadaka ni fedha tu? Unajua ghafla nikafunguka. Sasa nilipofunguka, nilikuwa katika nguo nilizokuwa nimeenda nazo, kulikuwa na shati la kitenge ambalo nilikuwa tu nimelinunua, nikasema nitaenda kulivalia huko, kwa sijawahi kuvaa popote. Sasa wakati na tafakari ni sadaka gani nyingine zaidi ya fedha, ghafla nikaanza kukitafakari lile shati la kitenge. Sasa lakini huku moyoni nikasema, sasa ndo nimezoea kuvaa hizi na hizi na hizi, nitamani kwamba angalau ionekane nimevaa mpya. Kwa hiyo nikashindana sana na ile sauti. Alafu sasa ndio muda wa sadaka umeshaanza, alafu baadaye nikajikuta tu nimenyanyuka, nikafungua begi, nikatoa ile shati. Bahati nzuri kulikuwa na kibahasha fulani, nikaingiza ndani ya ile bahasha, nikaenda nikatoa pale mbele. Sasa nataka kuuliza, ile ilikuwa ni sadaka sio sadaka? Sasa hivi unafikiri kwa nini Mungu anasema mtu asije mikono mitupu? Ni kwa sababu kuna nguvu inayokuunganisha na ile madhabahu kupitia ile ibada unayoifanya. Si kama kuna mtu amenielewa? Nisikilize, kwa mfano hapa naposema sasa, si tumeshatoa sadaka, si ndio? Kile kitendo cha kuitoa ile sadaka, wewe unaweza ukaona tu umeweka na kuondoka. Ndio maana hata kuna wakati mwingine wanatufundisha toa kwa heshima. Yaani mwingine tu anaweza akafanya tu hivi akaweka kwa mkono wa kushoto, mwingine akatupa tu hivi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, hata kama huoni, Mungu huwa anaketi kupokea sadaka. Maana hatumtolei mtu, kumbuka. Kama tunamtolea Mungu, maanake Mungu amekaa kwenye lile eneo la sadaka, alafu anapokea ile sadaka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kile kitendo cha kuweka ile sadaka, manake umejiconnect wewe na Mungu ambaye unamtolea hiyo sadaka. Nataka nikwambie kuna kitu ambacho ukioni saa hiyo utaona matokeo yake baadaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu katika kumtolea Mungu sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anaifuatilia hiyo sadaka. Muda tu hautoshe hapa. Kuna wakati maandiko yanasema kwamba wakati mtu anatoa sadaka, Mungu alihesabia mpaka watoto walio viunoni mwake katika ile sadaka aliyoitoa. Mungu anaweza akafuatilia maisha yako kupitia sadaka unayotoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia kama sikosei, anasema kila mmoja atoe kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimisha. Unafikiri kwa nini? Ukitoa kwa kulazimisha au kulazimishwa, hakuna thawabu yoyote. Ukitoa kwa moyo wa kupenda, unamgusa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najua Jumapili ijayo ni ibada ya Mavuno. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Inawezekana Mungu anatuandaa ili tujiandae vizuri. Amen. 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 Manake kama umekosa fedha, tafuta kitu kingine, hata kama ni nje ya fedha. Kitapoletwa hapa kitabadilisha kuwa fedha, tayari umetoa fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niongee hii pointi ya pili, alafu tunapomalizia tutafanya na maombi. Amini ya tatu. Sasa hii isikilize kwa makini. Pointi ya tatu inasema hivi: sadaka ni chakula cha Mungu. Hata naamini wakati nasoma nilishtuka kidogo. Siku zote nilishawahi kuulizwa Mungu anakulaga chakula, nasemaga Mungu hali chakula. Kumbe Mungu ana chakula, James. Kumbe Mungu ana chakula. Sasa hebu tusome, je, kweli ni chakula cha Mungu? Biblia inasemaje? Hebu tusome kitabu kile cha Hesabu 28 mstari wa pili. Hesabu 28 mstari wa pili. Hii Hesabu 28 mstari wa pili, neno linasema hivi: waagize hao wana wa Israeli uwaambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu zisongezwazo kwa moto na harufu ya kupendeza kwangu mimi, mtaangalia kuzisongeza kwangu wakati wake upasao. Narudia, waagize hao wana wa Israeli uwaambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu zisongezwazo kwa moto za harufu ya kupendeza kwangu mimi, mtaangalia kuzisongeza kwangu wakati wake upasao. Wakati naangalia ili neno chakula cha Mungu, vipo vifungu vingi, hata kwenye mambo ya Walawi nilikuta huko. Basi unaweza ukatafuta kwa muda wako wa ziada, lakini natamani tu kwamba kwenye ibada hii tuzungumzie hizo pointi tatu. Kwa hiyo hapa anasema matoleo yangu na chakula changu cha sadaka zangu. Kwa hiyo kumbe sadaka ni chakula cha Mungu. Sasa nikaanza kuwaza kwamba kumbe nisipotoa sadaka nimemnyima Mungu kula. Niko sawa sawa? Nimesema wakati ninawaza, tukubaliane, niko sawa sawa? Kama anasema chakula changu cha sadaka zangu, si kwa lugha nyingine sadaka ni chakula cha Mungu, si ndio? Sasa nikawa na tafakari sasa mimi kwamba kumbe nisipotoa sadaka nimemnyima Mungu kufanyaje? Jamani, tuko pamoja kweli? Sijibuni basi kwa sauti. Naam? Sasa tuulizane hapa. Wengi sasa hivi tunajitegemea, lakini kipindi kile ambacho ulikuwa unategemea labda kwa wazazi au kwa kaka au kwa mjomba au kwa shangazi, kwa shemeji, kwa nani hivi, muulize mwenzako, hivi ulipokuwa unanyimwa chakula ilikuwa unakuwaje? Kwa mfano mimi nimekulia kwa mjomba, alafu mjomba alikuwa na watoto 6, jumlisha mjomba na shangazi 8, mimi nilikuwa na kaka 10, kuna mfanyakazi 11, sijui kuna mtoto wa nani. Kwa hiyo ukiunganisha unganisha na kimbilia karibia 10 na kitu, wanaitafuta 20. Kwa hiyo ikitengwa sinia hapo, yani ni Kiswahili kigumu, ni ushapu wa mkono wako. Yaani unaweza ukapeleka tu tonge la kwanza, unataka kurudisha la pili, sahani Sinia jeupe. Sasa ikitokea sasa umenyimwa chakula, unajisikiaje? Kitu cha kwanza utajisikia vibaya, lakini utaona kwamba mimi si wa thamani. Maanake kwamba kumbe niwepo nisiwepo sina thamani yote. Maana kama ningekuwa na thamani kwa sababu sikuwepo, basi ningekuta na mimi chakula changu kimewekwa. Ni sawa sawa. Sasa hebu tuipeleke hiyo picha kwenye ulimwengu wa roho. Kama sadaka ni chakula cha Mungu, maanake kwamba tunapotoa Mungu ndio amekula sasa. Sasa maanake kwamba tusipotoa, maanake tumefanya Mungu asile. Kama sisi tusipokula tulikuwa tunajisikia vibaya, Mungu anajisikiaje? Mungu anatamani ya kwamba tujitoe kikamilifu wakati tunapomtolea na anapoona ile mioyo yetu, manake yeye ndipo anashiba katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anaposhiba, sikiliza, mtu yoyote anaposhiba yuko tayari kusema ahadi yoyote hata kama kuipanga. Wengine hawaelewi ninachokisema. Ibrahimu alipowakaribisha wale malaika akawapa chakula wakala wakashiba, ndipo walipotabiri habari za kuzaliwa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ratiba hawakusafiri kwenda kumtabiria, lakini alipowapa chakula. Alafu sasa wale malaika alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo maana alimpa Mungu chakula. Kwa hiyo unapotoa sadaka unampa Mungu chakula. Sasa kama una mtazamo kwamba hii sadaka napotoa kuna watu wanakula, huu ni mtazamo wako. Lakini ukiwa na mtazamo namtolea Mungu, hata kama watu wakala, hata kama watu wakaitumia vibaya, lakini mimi nilikuwa namtolea Mungu, maisha yako yatakuwa ya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hatumtolei mtu. Unaelewa ninachokisema? Nisikilize. Nikiwa na sadaka yangu naipeleka kwa Mungu na pengine naitoa hapa, nataka nikwambie yule nayempa hiyo sadaka, hata kama ataitumiaje anavyoweza yeye, sio ugomvi wangu. Utakuwa ni ugomvi wake na nani? Na Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa sababu unapotoa unatengeneza mahusiano yako na Mungu kupitia ile sadaka, sio mahusiano na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kubeba watu, mbebe Mungu kwenye hicho unachomfanyia, maana hufanyi kwa ajili ya mtu. Maana ukijua unafanya kwa ajili ya Mungu, nataka nikwambie hutaangalia mazingira, hata kama mazingira yanakataa, lakini utaangalia unayemtumikia, kwa sababu ndiye amebeba baraka zako. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mambo matatu. Sadaka ni ishara ya upendo. Lakini jambo la pili, sadaka ni ibada kamili. Jambo la tatu, sadaka ni chakula cha Mungu. Nenda mbele za Mungu katika hayo mambo matatu. Kama kuna mahali utasikia kufanya toba, nenda mbele za Mungu kwa toba. Kama ni mwaminifu na unashuhudiwa namna hiyo, mshukuru Mungu kwa hiyo neema, omba Mungu akuongeze zaidi. Lakini kama hakuna hata mojawapo, omba rehema na omba msaada wa Mungu ili tuweze kufanya hivyo. Twende mbele za Mungu. Baba mtakatifu na Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako saa hii na wakati huu, e Bwana. Tumejifunza neno lako, e Bwana, mambo ambayo yapo ndani ya sadaka na ile nguvu ambayo inatenda kazi. Ninaamini ni somo refu ambalo tungejifunza hata wiki nzima au mwezi mzima, lakini e Bwana, kwa dakika hizi ambazo tumekuwa nazo, umetupa kitu cha kuanza nacho. Naomba utusaidie e Bwana, tuweze kutambua ya kwamba e Mungu, sadaka ni ishara ya upendo wetu kwako, kwa vitu vingi unavyotutendea. Si kwamba tunakulipa, lakini tunaonyesha uthamani ya yale ambayo unatutendea e Mungu, ili uone kweli nasi tunakupenda kama ulivyotupenda wewe.
hata ukamtoa mwanao wa pekee afe kwa ajili yetu. Lakini Baba, pia tumejifunza sadaka ni ibada kamili, ya kwamba Mungu unatamani tunapokuwa katika kusanyiko kama hivi, e Bwana, pia tuwe na kitu chochote mkononi, e Mungu mtakatifu, ili kituunganishe na madhabahu yako, ili tupokee yale ambayo Mungu unayakusudia, maana hayafanyiki kwa ajili yetu tu, lakini pia hata kwa ajili ya watoto wetu, e Bwana, hata ambao bado hawajazaliwa unawaunganisha na hiyo sadaka. Tunajikabidhi kwako e Bwana, utusaidie. Lakini tumeona jambo lingine ya kwamba sadaka ni chakula chako, tusaidie e Mungu. Ndio maana pia ulisema kwenye Malaki ya kwamba ili kiwemo chakula katika nyumba yako. E Bwana, kumbe tunapotoa sadaka, e Bwana, tunaweka chakula nyumbani mwako, maana ndicho chakula ambacho Mungu unakula. Kinapofanya kazi yako na matunda yanaonekana, Mungu ndio kula kwako. Hata Yesu akasema chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka. Unapoona e Bwana watu wanaokolewa kupitia sadaka, watu wanapoponywa kupitia sadaka, watu wanaposaidika kupitia sadaka, watu wanapopata huduma za kiroho kupitia sadaka, e Bwana unashiba na unakuwa umekula chakula. Baba, tusaidie kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.
Hebu endelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana mwinjilisti wa kanisa letu kwa neno zuri kabisa. Bwana asifiwe. Hebu tumshangilie Mungu wakati mtumishi wa Mungu sasa anaporudi kuketi. Alafu nitakwambia, nitakuongezea siri ya sadaka. Bwana asifiwe. Tumekumbushwa wajibu mzuri sana, na kama maneno ya Mungu yanavyosema, sadaka chakula cha Bwana inatuunganisha sisi na Mungu. Bwana asifiwe. Hata ukienda kwa waganga kuna sadaka. Kama hujawahi kwenda, mimi nishawahi kwenda enzi hizo. Kuna sadaka, leta jogoo, tunataka tumwage damu, leta mbuzi, watu wanaweka, wanatoa makafara, kuna sadaka. Hata ibada za Wahindi na ibada hakuna sadaka, hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Bwana asifiwe. Kwa tunapaswa kumtolea Bwana sadaka. Na tarehe 1 ni siku yetu ya mavuno kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Wenzetu walipoteza maisha kwenye magorofa, wengine walipata ajali kwenye magari, wengine waliumwa, wengine waliugua, lakini sisi mwaka mpaka unaisha Mungu ametupa nguvu na uzima, tuko mahali hapa. Tunapaswa tuje kwa shukrani kumshukuru Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Wa mchungaji, nilienda nchi moja nikakuta kule wameweka sadaka kama lile kile kuku wanaowekewa chakula kile wanakolia kile labati ile sawa limetengenezwa defu hivi, alafu huku juu kuna kitobo na kule.